Makofi mazuri. Wow. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana thank you Lord. Mwambie Bwana ni asanti katika jina la Yesu. Mwambie Bwana asante kwa sababu umeniokoa na all the destructions. Watu wamechomeka na moto tumewaona. Mwambie Bwana thank you Lord. Thank you God. Asante kwa sababu ya huruma zako juu ya familia yangu, juu ya maisha yangu. I worship you Lord. I worship you King of Glory. Mwambie Bwana ni asante. Asante kwa sababu ya watoto wangu. Mwambie Bwana asante kwa sababu ya kazi ya mikono yangu. Thank you Lord. We worship you King of Glory. Ningetaka kwa dakika moja ushukuru kwa sababu ya Reverend Kenyatta, Apostle Kenyatta and Pastor Irene. Mwambie Bwana thank you for giving us a prophet in our midst. Asante Bwana, asante Mungu wetu kwa kutubariki na nabii katikati yetu. Makariba lebarabakoli libraziza lebrikato zubalagadia. Lord, we pray for your servant even at a time like this. Ako katika misheni, tunamuombea mahali yako. Si dakika moja umuombee. Tangaza neema ya Bwana mahali pale katika kanisa. Ameenda kuhudumu. We declare the grace. We declare the revelation of the word of God. We declare the covering of God. Makatayanda bakata. Reshata maganda bakaida. We release the grace. We declare for an open heaven. May the heart of the Lord rest upon him. In the name of the Lord. Father, we pray for Pastor Irene. Si dakika moja umuombee na watoto wake. 1 minute, can you speak of the blood of Jesus upon them? Wako katika majira Mungu amewaita. Wanahitaji Mungu kuliko awali. Si dakika moja ukabidhi watoto wa Pastor Irene na Reverend Kenyatta. 1 minute before God. Mwambie Bwana, have mercy upon our children. The children of your servant. We cover them. We declare a hedge of fire. We declare the light of God in the mighty name of the Lord. In Jesus' mighty name, we pray and believe. Oh my God, have your mercy, Lord. Labagadaba. Shika mtu mmoja mkono, mwambie Lord. David said this word in Psalms 23, my cup runneth with a blessing. Si dakika moja mwambie Bwana, kikombe cha huyu kitajaa baraka. Kila mtu alizaliwa na kikombe. Hata Yesu alisema niondolee hii kikombe ya mashida. Mwambie Bwana Lord, kikombe yake itajaa na ufunuo na baraka ya afya. Kikombe ya jamii yake kitajaa baraka ya fedha. Hey, baraka ya vipawa vya Roho Mtakatifu. 1 minute. Hey, makazada bakaida. My cup overrunneth. Si kikombe chake kifurike. I declare, may the cup of your servant, may the cup of this altar overflow with the grace, with the anointing. Makazeketeria. 1 minute, can you pray for your servant? Can you pray for your neighbor like never before? Mwambie Bwana kikombe chake, kikombe chake kifurike na baraka ya amani, baraka ya ulinzi, baraka ya kibali. Hey, baraka. Hey, shakada bakata bagada. Reka parasotaria. Mutangazie dakika moja, wewe hautakufa, wewe utaishi. You shall not die. Katika accident. Nyinyi hatutawasika. Mwambie niye ndigaguthika, sitakusika, hatutawasika, hautapatwa na maajali. We declare the covering. Makarabagada bakaida. Tunamunasua katika mitego yote. Tangaza kila mitego, kila mitego tunaivunja, kila mitego tunaivunja. In the name of the Lord. Father, we worship you. We honor you, O God. Makarabashata. Jiwekelee mkono umwambie Bwana, naomba mkono wako juu ya maisha yangu. Naomba mkono wa Mungu juu ya maisha yangu. Tuko na katika mwezi wa mavuno, wa kusalisha. Mwezi wa 9 ni mwezi wa kusalisha. Mwambie Bwana, nipatie mkono wako uwe juu yangu. Mimi nitazaa maono yangu.
Mwambie Bwana, ninaomba nyosha mkono wako juu yangu, watu wote wauone walisifu jina lako, watu wako walisifu jina lako. Mwambie Bwana, guza tumbo yako dakika ingine, mwambie Lord, give me strength. He hinya wa guciara, he hinya wa guciara cioneki ciakwa, he hinya wa guciara Ngai witũ. Rekarabarabazaya rebrazuzarabragadia levratos kavaradia. I release the grace. Naashiria neema, uwezo wa kuzaa, uwezo wa kuzaa. Inyuĩ mũtigũthata, gũtirĩ ona ũmwe ũgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ng'ana magada bakata, gũtirĩ ona ũmwe ũgũthata. Hey, shata bagada, we ndũgũthata. Maya fasheka bagadia. In the name of the Lord, tunaweza keti katika viketi zetu katika neema hiyo. We love you, Lord. Yeah, thank you so much, praise team. Oh, we love you, Lord. We love you, Lord. In the name of the Lord. Wow. In the name of Jesus. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii Bwana amenipatia. Na ya pili nashukuru kwa sababu ya Reverend Kenyatta, Apostle Kenyatta na our mom, dear mom, Pastor Irene kwa kunikubalia nikuje hapa. Bwana asifiwe sana. Jambo hili silichukulii kawaida. Naliona heshima kubwa Mungu amenikirimia. Na ya pili, the man of this house akaona nafaa kukuja hapa. Bwana asifiwe sana. Situpigie Bwana makofi kwa sababu ya Reverend Kenyatta, our mom Irene, in the name of Jesus. Na ya kwamba Bwana atazidi kuwainua na kuwapanua. Praise the Lord. Yeah, na itakuwa mzuri. Nataka kuongea kwa kifupi dakika hizi chache niko nazo. For the next few minutes nataka kuongea kidogo. Bwana asifiwe sana. Nimetoka pale Githurai Gospel Ambassadors Fellowship, your father in the Lord. Tunatumika naye chini ya Apostle Kimani. And we are blessed to have a father like Apostle Kimani, ya kwamba anatukubalia, atuneemesha tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuko majira ya Apostolic Grace, na mimi ninaomba ya kwamba mshikilie Apostle Kenyatta. Bwana asifiwe sana. Kama last mwezi wa 8 mimi nimehubiri kwetu one Sunday. Na hiyo ni vile tu kulikuwa na mshirika ana launch wimbo. Singekuwa. Churches are calling us. Bwana asifiwe sana. Makanisa inatuita. Kama zaidi kuna makanisa nimepost. Kwa hivyo sasa muanze kukomaa. Ila mundu rua gimara. Ati pastor hayuko, ati hawezi akaweka poster. Ati anaenda. Ati mnakasirika. Bwana asifiwe sana. Apostle amekosa kwa kanisa yake many days. Amekuwa UK. Sasa Kenyatta atakapoenda UK na Juni huko anaenda, baba ametangulia. Esi ataenda. Sasa mtakosa kanisa. Si ndio? Ila mundu kubali kukomaa. Muongereshe na Kigiriki itikira kurua. Ndio wa kurutana ũhoro wa kurua. Bwana asifiwe sana. Unajua watu wakikomaa hata wanafurahi, wanasikia their father anaenda, wanamuombea. Kama saa hii ni nani wamemwekea gari yake mafuta? Koguo mũrakarĩte inyuothe kũrakara. Ameni. Mnastahili kumuuliza mission ya inaendwa lini? Sasa anajiwekea mafuta, mnamtuma as a missioner. Wazee oi. Wazee hii. Si ndio chairman? Akienda unamgonga ngiri ya mafuta pa, enda ukahubiri, unakuwa partaker of the blessing. Can I speak briefly? Mimi nataka kuongea briefly, Bwana asifiwe sana. Possessing your possession. Possessing your possession. Kwa sababu ni vizuri, kwa sababu majira ile muko na majira ile tuko chini ya mtume, Ni majira ya kupossess our possession. I think this week they have been, wamekuwa pale Nakuru, tumekuwa na shumo, they were laboring about territorial, yani kuchukua ma territories. Na nyinyi pia hapa, sinaona sasa mnaanza Tuesday, possessing the possessions. Bwana asifiwe sana. One of the key, sasa Mungu anisaidie kwa sababu ninataka kuhubiri. Hallelujah. Tusome katika Joshua 1. Tuanze hapo. Joshua 1. Mungu sio wa uongo. Joshua 1 verse 2. Joshua amejikuta mahali amekaa sasa, anaona baraka zake ndizo zile ile alisikia, hata ikiwa Musa ameondoka. Inasema hivi, Moses my servant is dead. Now therefore arise, go over this Jordan, you and all these people. Ushike hapa, hii ndio majira yenu ya Joshua wenu ako hai. Inasema hivi Joshua, hapo hata unastahili kuweka hapo Apostle Kenyatta. You and all these people to the land which I am giving to them, the children of Israel, the children of the mountain. Haleluya. Waliambiwa sasa inuka Joshua. Haleluya. Nashukuru kwa sababu Reverend Kenyatta, Apostle Kenyatta ameinuka. Na ni majira, mwambie mwenzako ni majira ya kuinuka. Na hatukuashi arĩa matigagwo na thutha rĩu ti mahinda maya. Haleluya. Ni majira ya kuingia pamoja. Praise the Lord. Ya kwamba tutavuka mto Yordan pamoja. Yesu arogocwo. Na ndio ninasema mambo ya kukomaa, kwa sababu hapo Joshua chapter 5 unakuta watu wanatairiwa ya kwamba Reverend anaweza kuwa hayuko Tuesday, ameenda assignment, lakini kuko na watu watasimamia hiyo mkutano mpaka mwisho. Ameni. Ninawaombea katika jina la Yesu, mukapate neema ya kuinuka, kila mtu mahali yake. Wakubeba spika ainuke sasa, kwa sababu tunaenda kuvuka mto Yorodani. Hey, katika jina la Yesu. Aya muhia kukuambia ni majira ya, mwambie mwenzako ni majira ya kuinuka. Shika mtu mwambie tunainuka pamoja na wewe katika jina la Yesu. Arĩa marĩa guthambia kanitha mathambie kanitha. Amen. Wale wa kutoa pesa, Bwana asifiwe sana. Hakuaminiwa Nyeri na ameleta report, ameandika. Maandiko inasema Joshua, aya, kumbe hata wewe umeleta, wewe ni mzuri wewe. Haleluya. Akawaambia hii watu hauwezi ukapata your possession. Joshua akaambiwa hapana, hii watu hawawezi wakaingia katika urithi wao bila kugimario. By the way, baba yenu alikuwa anagimario. Na nĩagimarire. Hiyo assignment sio mchezo. Haleluya. Kuenda usiku mahali unalindwa na askari ni kugimario guku. Na baba Shagufu Joshua ka. Nanyi mnastahili tukomae. Haleluya. Ninaombea katika jina la Yesu. Haleluya. Ya kwamba ni tukugimara, tuingie katika our possession. Wakati mtoto ni mtoto kabisa, hawezi akaaminiwa kitu. Nĩndoka na ihĩĩ ciakwa ciaigire. Haleluya. Oi, nĩndiganĩirwo. Nĩngũthiĩ kũhũrwo. Eliesa. Hey, ũrarora kũ? Rũgama igũrũ, ũka, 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 ũka. Na kama kengine kameenda kuku. Biofira? Ako ndani huko. Bwana asifiwe sana. This is my second born. The other one is in high school. Wameniambia hatukuashi baba, tunaenda na wewe. Praise the Lord. Ako kengine kako huko nje. God bless you so much. Praise the Lord. Kwa hivyo hii ndio majira ya kumiliki miliki zetu. Ninawaombea nyinyi nyote mtaingia. Haleluya. Wakati Reverend anaingizwa to the next level, na nyinyi mtaingia katika jina la Yesu. None of you will be left behind. Kila mtu atagawa. Yesu arogocwo.
Joshua 17:17, go there. Nyinyi ni nyumba ile imependwa na Jehova hata kwa MBCI. Amen. Unasikia kila apostle akiendelea anasema Reverend Kenyatta. Reverend Kenyatta. Inyuĩ ndiũĩ kana mũbuataga. Joshua 17:17 sema, but Joshua said to the house of Joseph, to Ephraim and Manasseh, you are numerous, are very powerful. You have not only one allotment. Mwambie nyinyi, sisi sio wa one allotment. Sisi sio wa baraka moja. Haleluya. Sisi ni wa baraka mbili na kuendelea, double blessing. Verse 7, 18. Inasema namna gani? But for the forest hill country as well, clear it, and its farthest limit will be yours. Though the Canaanite have iron chariot, and though they are strong, you can drive them out. Bwana asifiwe sana. Maya ni majira ya kupossess our possession. Joshua akawaambia wana wa Joseph na Ephraim, ndio Manase na Ephraim, ya kwamba nyinyi sio wa kura moja. Mwambie mtu nyinyi sio wa kura moja. Wewe ndũrĩ wa kura ĩmwe, wewe ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe. Hapana, wewe sio wa mlango moja, wewe ni wa mlango mbili kuendelea. Bwana asifiwe sana. Ninawatangazia kuanzia siku ya leo, kwa sababu umeingia hiyo majira. Bwana asifiwe sana. You are going to possess your possession. Amen. Ninawaombea ya kwamba hii neno itaingia ndani yenu, ya kwamba tuko majira mapya ya kuingia na kumiliki miliki zetu. In the name of the Lord. I pray today in the name of the Lord ya kwamba majira haya Mungu atawaigiza katika everybody here katika baraka yake. Unajua unaweza jitolea sana mpaka usikie hapana, kwani kanisa inaendeleaga mbele peke yake? Sio kanisa inaendeleaga peke yake, hata wewe. Unasikia Biblia inasemaje? Joshua na wana hawa wa Israeli. Haleluya. Na leo hii ni ibada operation, gutire mundu tugutiga. Haleluya. We are possessing all of us pamoja na mchungaji wetu. And Tuesday tunaanza kazi ya kufyeka muji. Haleluya. Ya kufyeka kichaka na kuleta souls to the kingdom. God is a rewarder. Ngai ti mũrĩa ngũrũ ariganĩrwo nĩ inyuĩ. Haleluya. Hii ndio majira yenu na Bwana anaenda kuwalipa. Praise the Lord. Usikubali kuchoka, usikubali kuinama moyo. Amen. Wengine mmetangasiwa fasting, unasikia hapana. Bwana asifiwe sana. Ninaombea katika jina la Yesu, may the grace of God rest upon you, na kila mtu atamiliki miliki zake, na usikubali kuachwa pande ingine. Kuna watu waliambiwa tuvuke, wakashindwa kuvuka, wakakaa chini pande hii na wakaomba wakae pande hii. Mutigetikire ũguo. Niliambia wanarika hapa, hebu enda hapo Deuteronomy 32 verse 5. Tunakataa katika jina la Yesu. Hakuna mtu ataachwa ije. Wale hawaendi evangelism, watume maji, watu wakunywa maji, wale wanaenda huko. Ikiwa wewe huna nafasi, hakuna kuachwa. Wale tunanunua keyboard, wale tumebarikiwa sana, toa sana, na usiachwe hata wewe huna kitu. Peana hiyo shilingi 10, peana hiyo yako 20. Hapana kuachwa, hapana discourage people. Inasemaje? Hebu tusome. They have acted corruptly. Numbers 32 verse 5. Numbers 32 verse 5. Leo tutafika. Unajua Mungu aliapa akasema wale watu wataonifuata fully. Joshua and Caleb Wakaingia katika miliki. Hao wengine wote walikufa katika jangwa. Leo hii tunakataa gutiri ugukwira werũ-inĩ. Jesu arogocwo. Inyuothe muiguite murugite mwaka ũyũ, haleluya, na mumekuwa na reverend, haleluya, majira yake ya kuinuka, munainuka pamoja na yeye. Hasha, mutigutigwo, haleluya. I have just come as a voice, as a prophet of God, na leo nitawaombea inyuĩ nĩ mũgũbuka, nyinyi mutavuka. Kwa hivyo number one, andika hau rokono, andika leo tunavuka pamoja na mtumishi wa Bwana. Number one, tunainuka. Ya pili tunavuka. Ya tatu tunamiliki miliki zetu. Number one, we are rising together with the servant of God. If you are going to possess our possession, number one, ni lazima muinuke na prophet na Joshua. Number one step. Key number one to possess your possession ni kuinuka pamoja na nabii. Number two, crossing. Ni lazima tuvuke pamoja. Pwa! Tuke tũrĩ ithuothe na tuvuke. Na ya tatu, to possess our possession. Na hapo ndipo nitaongea juu ya the Caleb spirit and Joshua. Nimalize, tuombe sasa. Inasema hivi, if you have found, igua, hii watu wanaongeaga kama ni watu wako na roho mingi, watu wa gadi. Sikia hawa watu, na watu leo tutawafukuza, tutawaambia leo mnakunywa roho yetu, mnainuka pamoja na sisi. If you have found favor in your eyes, they said, let this land be given to your servants. Igua, omaenda kugayana gũkũ, lakini Mungu hakuwa amesema waachwe, hakuwa amesema wakae kwa jangwa. Mungu alikuwa amesema tunavuka zote. Be given to you as our possession. Do not make us cross the Jordan. Verse 6. Moses said to the Gadites, the Reubenites. Hii ni makabila ile ilileta kichwa gumu na kosagi kwa kanisa. Shall your countrymen go to war while you sit here? Urio guo. Wewe tutakuacha wakati wa kuvuka. Urio guo, uliza mtu. Uliza mtu. Wewe utaendelea kukula mandazi tukipigana vita. Muulize tena. Wewe wacha kuongelesha nyuma, ongelesha huyu. Wewe tabia baya, tabia baya. Kwani iko nini hapo nyuma? Oh my God, hallelujah. Wewe tutakuacha tunapoenda. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako tafuta jambo ya kufanya. Kwa hiyo open air. Sema nitafuero gari, nitaweka generator, mafuta, sitaweza kukuja, nitatumana uji, wale wako ground wakunywe uji. Yesu arogocwo. Participate, kuwa mahali pale, fanya kazi ya Jehova pamoja na wapendwa. Unajua kuna kuwaga kanisani, kuna kuwaga na watu kama sita. Number one, watu wanaofanya mambo ifanyike. Hata mmeshaambiwa hapa na referent. Hallelujah. Na wengine wanajiangalia mbali. Usikubali wa kuangalia mbali. Yesu arogocwo. Hawa watu waliketi chini pande hii. Mpaka Joshua akawaambia, mũgũikara thĩ wakati watu wenu, ndugu zenu wanaenda vita. Tumeanza vita. Je, uliza mtu, je, kwa hakika tutakuacha kwa hii vita ya kuwini soul na kufuga? Leo nitawaombea grace. Ni majira ya kupossess our possession, na ni lazima tuinuke zote. Hata ikiwa utaweza kuenda hizo tatu zote, funga moja ya 6 to 6. Amen. Na uambie yule nitafunga 6 to 6, na uwe mwaminifu. Amen. Wale wa kuenda zote tatu, andikisha. Ninaomba wanalika wajiandikishe, wanafuga aje? Wamama wanafuga aje? Wale mnakunywa dawa, kunywa dawa na matunda. Si ndio? Au mboga. Usikule ugali. Amen.
Tunainuka zote kama wale wenye ukoma wanne walipossess their possession kwa sababu they were in unity. Wakamiliki miliki zao. Mmoja akasema hapana, leo mimi niko na mkono, niko na mguu kapogoro, mimi sitaweza kutembea. Walimshukua. Wakasema yes, yes, let's go. Wakasema namna gani? Shall your countrymen go to war while you sit down here? Continue. Inasemaje? Oh my God, leo lazima watu, leo mnafuka. Hata wengine wafuke. Verse 7. Why do you discourage the Israel? Muulize mwenzako, why do you discourage Pastor Kenyatta na Pastor Irene? Why do you discourage your leaders, your evangelists? Why do you discourage your praise team? Lini yeni ati ukora ukaga. Na we hauko busy sana. Unajua kuna wale wako busy sana. Tunakubali na wewe. Na wewe ukiwa busy, mfuko yako isiwe busy. Mwire wega. Ukiwa busy kazini, naye mfuko isiwe busy. Eni. Ndugikorwo busy kundu guothe. Ati niko busy kazini wapendwa, tukuone kwa mfuko. Kwa sababu tunahitaji pesa ya injili. Amen. I pray you shall possess your possession together with the servant Joshua hapa Caleb wetu. Hallelujah. Tunaingia sisi zote, hakuna mtu anaachwa. Amen. Inaenda yako inaje? Going over into the land Lord has given them. Imagine Mungu ametupatia, aliwaambia ninawapeleka mahali kuna asali, mahali kuna maziwa. That is your place. Amen. Leo hii Mungu anawaigiza mahali kuna asali. Mahali unajua ni kuwa unafurahia maisha. Mahali hapo ndipo nimekuja kuwaasha. Mahali kuna asali, abundance. Maziwa inasimamia ile spiritually. Ni mahali pa abundance, utere, breakthrough. Bwana asifiwe sana. I pray none of us, hallelujah, watakaoachwa nyuma, tunaingia pamoja. Kuna ahadi Mungu ameahidi hii huduma, na ni majira hii inatumika. Verse 8 inasemaje? This is what your fathers did. Igua. Hawa watu unapokata, unapokuwa rebellious, Mungu anakumbuka dhambi ya mama yako. Mungu anakumbuka dhambi ya shosho yako, vile alimfanyia. Imagine Joshua ameanza kukumbuka. Uguo noguo maithe manyu walipotumwa na Musa wali discourage wapendwa. I think Numbers 13 that unaweza angalia hapo, lakini usipeleke hiyo. Walikuja the 10 spies, the 12 spies.